Kuna namna Mungu, ngoja, hebu tufanyeni hivi, hebu tuongee mmoja mmoja. Unajua sasa inakuwa mess.
Yeah.
Tufanyeni hivi, tuende mmoja mmoja. Hebu fungua hivi, songa hivi.
Moja moja tukae vile tulikuwa
Tulikuwa tumeweka.
moja moja, na mimi nauliza swali.
Isha
Kuja hapa.
naona
Kuja
Nauliza swali moja.
haya, songa hivi, songa hivi.
Msizuie Kalenjin, msizuie Kalenjin.
Sizuie.
Naulizaje?
No, naona nini imekuwa moto. Discussion imekuwa nice, that's good.
Wakati umeshikwa umepatana na polisi.
No.
We do believe in
Unaona?
Ngoja, ngoja, ngoja.
That's the point, bro. Hiyo ndio point.
Ukiuza nyanya lazima useme ni mzuri.
Let me tell you.
Sasa akituambia kusoma Qur'an lazima
Acha nikushow. The truth is, we do believe in
Cause
ama
Bible. That's the point you're doing. So ukituambia Kenya unasema
Ama what are you doing?
Itakuwa hivi.
tupruvie venye umetupruvia kwa msikiti.
Itakuwa hivi. Baada ya Yesu pamekuja the last messenger ambaye ni Muhammad na ana kitabu yenyewe.
Ogoja. Sikiza. Sikiza. That's you. Kidogo, kidogo, asanti. Asanti sana.
Muhammad, achana Muhammad.
Ngoja.
Wasema ni mwana wa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Akasema
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Adam ni nani?
Sasa hii Biblia kwanza, hebu ni verse ni gani? Hii hata mnaweza kuwa mnatusomea vitu vingine. Hii Biblia ni mingi bwana.
Unaona sasa unaanza kataa Biblia yako sasa.
Mimi sitakubaliana na huyu brother yangu.
Kwa nini?
Sasa mnakuja kukosania. Wajua nyinyi wawili mngefaa mkubaliane ndio mtuambie sisi Waislamu ndio sasa sisi tuweze kuwafuata.
Yesu, Yesu,
Sasa mkianza kukosania mbele yetu mkubaliani.
Hapana,
Sasa ingeamua kuwa Mkristo nifuata nani?
hatujakosana, hatujakosana ni vile
Sasa alikuja akakufa, ndio hiyo mwili ubinadamu ukaachwa huko.
binadamu
Hiyo mwili ilienda wapi?
si alienda nayo, kwani
ati mwili alienda nayo,
Ndio mimi nashangaa.
mwili si alienda na mwili yake?
si mwili alienda
Yesu
Kwa sababu ngoja kidogo, kama unasema aliwacha mwili,
roho yake.
alidedi, alitransform.
hiyo mwili ilibaki.
Venye alikufa alitransform. Juu Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu akamfufua na akaenda na mwili yake.
Haya.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ndio mimi nakubali alienda na mwili.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Unaambia na Ukorino, ama uniambie Ukristo na Ucatholic ama kanisa zingine, mimi sichukulii na ubaya.
Okay.
Mimi nachukulia sisi wote ni binadamu. Kuna venye umeamini, kuna venye wewe umeamini, kuna venye mimi ninaamini. Wewe umeamini Allah na alikuwa mtumwa. Mimi naamini Yesu na alikuwa mtumwa. Unaona? Vile unaamini, vile unaamini, mimi naamini hivyo. Unaona? Kila mtu na belief yake.
Ni vizuri. Na imani yake. Sasa kuna kitu kimoja. Hii kitu umesema ndio inatufanya tunakuja kwa barabara. Wewe unasema tunaamini Allah na alikuwa ni mtumwa.
Nyinyi, mimi naamini Allah alikuwa mtumwa. Na mimi bado naamini Yesu. Sasa ni kuna vitu mbili naamini, unaona? Kuna venye wewe unaweza amini, kuna venye wewe unaweza amini.
Ya kweli.
Kuna watu wanaamini shetani, hadi mtu wa shetani anakatwa hivi anatoka damu.
Wako watu wanaamini shetani, wanasema ni Mungu wako sahi kwa dunia.
Si wako.
Udanganyi, nasema kweli.
Kuna mtu anabelieve hivyo.
Karibu baba.
Unaona?
Kweli. Sasa kwanza mimi ni Muislamu.
Sasa sina shida.
Kwanza mimi ni Muislamu, hata mimi sina shida. Sote tuna shida, ni kuongea tu kawaida. Mimi ni Muislamu na Uislamu ni dini ambayo kwamba ilikuwa manabii. Na Muislamu anaamini Allah kama ni Mungu.
Amu brother.
Sijui ushanielewa. Tunaamini kama Allah ni nani?
Mungu.
Wewe Mungu unamuita nani? Ngai, sio?
Ngai.
Exactly. Ni Ngai. Na sisi tunaamini huyo Mungu anaitwa Allah, ambaye ndio hiyo tugai.
So Nyasaye.
Wajaluo wakasema Nyasaye. Exactly. Yeye hakutumwa. Unaona vile umeamini ni wrong. Sasa mawe kama ningekaa, wewe ungeendelea kuamini hivyo mpaka ukufe kwamba ametumwa.
Sikutumwa.
Sio kutumwa.
Allah ni Mungu.
Yeye ndio muumbaji, ndio Mungu,
Ndio most high.
Allah ndio Mungu.
ndio Most High.
Kuna Muhammad, kuna nani Muhammad nani?
Muhammad.
Muhammad, si ndio? Ndio mtumwa.
Muhammad ndio mtumwa sasa. Sasa
Sasa hapo nilikuwa nimeweka wrong.
unaona sasa. Sasa unaona
Sasa kuna mtumwa na kuna Mungu.
Mungu kabisa.
Sasa vile unaamini huyo ndio Mungu, mimi naamini huyo ndio Mungu. Kila mtu abelieve yake.
Asante. Huyu Yesu unamwamini ni Mungu?
Yes, mimi naamini. Jua kuna Yesu si Mungu.
Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu kweli?
Unaona sasa? Hii ndio vitu tunataka tuzungumze, kwa sababu unajua unaposema wewe kaa kule na mimi nikae hapa, Mungu anasema tuzungumze.
Nitafutie hapo. Si ndio?
Na hii katika kuzungumza kuna mambo mengi nasoma kutoka kwako ujue. Si kwa mimi mwalimu. Na wewe pia kuna vitu utasoma kutoka kwangu.
Kwako.
Sasa ile utaona mzuri kwangu jifaidishe nayo. Na mimi ile nitaona mzuri kwako nijifaidishe Sijui ushanipata vizuri.
nayo. Nimekupata.
Sasa mimi na kama saa hizi unaona kwa dakika 2 tayari umejua Allah ni Mungu ambaye ulikuwa hujajua, na kwa dakika 2 umejua Muhammad ni mtume. Lakini sasa tuko kwa dakika ya 3. Hii dakika ya 3 haujui kama Yesu ni Mungu au si Mungu.
Hapo sasa.
Sasa mimi ile kitu sishikanishangi ni Yesu Kristo. Kuna Yesu Kristo alikuwa mtumwa. Na kuna Mungu. Unaona?
Yeah.
Na kuna Mungu. Mungu ni ule ako juu.
Juu,
Unasikia? Mtumwa alikuwanga Yesu Kristo.
Kristo, exactly.
Pale ule alikuja kukufa kwa dhambi zetu. Sisi tuna believe hivyo.
Bas. Unaona?
Hivyo.
Sasa uko right. Mungu ni yule alikuwa juu kipindi Yesu akiwa hapa dunia. Yesu alikuwa ni mtume.
Alikuwa mtume.
Kama vile Ibrahim ni mtume.
Ni mtume.
Musa ni mtume.
Wote ni mtume.
Yesu pia alikuwa ni mtume ambaye ametumwa na Mungu. Unaona tayari tu tayari unaanza kupata picture vizuri. Kitu ya ingine ukasema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi yako. Nani alimtuma akufe kwa ajili ya dhambi yako?
Ule alimtuma ni Mungu. Mungu ndo alimtuma.
Wewe umeoa?
Mimi bado.
Bado kijana mdogo.
Bado mimi kijana
Mtarajiwa, mtarajiwa.
Asante.
mtarajiwa.
Uko na baba, uko na mama.
Niko na baba, niko na mama.
Saa hizi wewe ukafanya makosa, mama yako anaweza fungwa?
Mamangu ni mimi ninafungwa.
Kwa makosa yako.
Wewe unafungwa. Na baba akifanya makosa, wewe ukifanya makosa baba atafungwa?
Hapana, ni atafungwa.
Inakuwaje kwamba wewe ufanye makosa Yesu abebe dhambi zako?
Iko hivi, alikuja. Yesu si binadamu.
Si binadamu.
Sisi tunaamini Yesu si binadamu. Alitumwa. Kutoka kuzaliwa kwake, hakuzaliwa kama binadamu wa kawaida. Alizaliwa kutoka nini? Holy Spirit. Sasa si binadamu. Vile unaweza kutaka usikufe ama usifungwe, hivyo ndio yeye alitumwa kukufa.
Kwa hiyo wewe unaamini Yesu alitumwa, lakini yeye si binadamu.
Alitumwa. Yeye si binadamu.
Kwani si Ibrahimu alitumwa? Yeye ni binadamu?
Kuna tofauti ya Ibrahimu na Yesu.
Asante. Musa si alitumwa? Yeye ni binadamu?
Kuna tofauti, na nakuelezea. Kuna tofauti ya Yesu Kristo na au manabii wote.
Okay, tofauti.
Kuna nabii, kuna nabii na kuna Yesu Kristo.
Kwani Yesu si nabii?
Sasa hapo unaweza kunichanganya.
Sina kuchanganya kwa sababu kuna cheo.
Si ndio
Unaona ukiwa mtume, nataka tuweke vitu clear. Kwanza vizuri, mimi nakupenda na kitu hii. Kwanza nakupenda kitu kimoja. Wewe una speak your mind, what you understand. And that's very good. Na tusha kuona kuna picha kwamba kuna Mungu yuko mbinguni ambaye mimi naamini, Waislamu wote wanaamini na Wakristo wanaamini. Sawa? Tukakuja kwa huyu Yesu. Yesu ni mtume. Huyu mtume sasa ndio tunaangalia utume wake ambaye ametumwa na Mungu. Wewe ukasema kwamba yeye si binadamu wa kawaida.
Yes, yeye ni mtume.
Yeye ni mtume.
Lakini si kama binadamu wa kawaida. Si kama Moses.
Okay. Sio kama Moses.
Si kama David. Yeye alitumwa kwa njia ingine.
Alitumwa kwa njia ingine.
Kutukufia kwa dhambi zetu. Sasa yeye alitumwa kwa njia ingine. Kuna wale walitumwa kutuokoa. Kama Musa alitumwa kututoa kwenye Misri kutupeleka Kanaan.
Okay.
Ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli.
Alitumwa kutoa Waisraeli kutoka Misri kupeleka Kanaan.
Waisraeli, Misri Kanaan.
Kwa hiyo Yesu amekuja kuwakufia.
Alikufa kwa kutukufia kwa dhambi zetu. Ni kama tuseme, hatuwezi sema binadamu. Tunasema kila mtu na belief yake. Nani? Muislamu ana believe hivyo. Mkristo ana believe yake. Nani? Pagan ana believe yake. Anaitango waje Wahindi wana believe ule mtu mmoja. Bado wako na mtume wao.
Sasa huyu Yesu ambaye kwamba alikuja kukukufia sahi. Je, kabla yeye kuja kukufa wale wengine mambo yao iko aje ama hali yao?
Kabla kuje. Saa hizo kabla hajakuja tulikuwa wenye dhambi.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha baada ya kuwakufia nyinyi hamna dhambi.
Tuko nayo.
Na alikufia gani?
Msaidie, msaidie.
Alikufia ile dhambi. Hapana, pale hatukukuwa tunajua tuko na dhambi. Vile alikufa tukajua tuko na dhambi.
Kwani unataka kuniambia wale wenye walikuwa kabla Yesu kuja walikuwa wajui kama kuna dhambi?
Hawakukuwa wanajua hao.
Kwa hiyo Mungu aliwaficha hawa watu wote hiyo generation yote ya miaka 3000 hakuwaambia ukweli.
Sasa na generation na nabii wake.
Sasa wale ambao kwamba
Jua saa hii kuna mtoto anazaliwa mtumwa. Unaona? Saa hii kuna mkorino anazaliwa mahali. Na umjui. Unaona? Kila generation na nabii yake. Unaona vile alikuja siku ya Musa. Akakuja siku ya David. Akakuja hivyo. Si ni kusema walikuja the same time.
Kila mtu na time yake.
Kila mtu na time yake. Sasa kuna ule alikuja akinya David vile Yesu alitutoa Canaan Moses, walikuwa wanaendelea dhambi. Unaona? Sasa akakuja kutufunza. Vile alikuja kutukufia, akakuja kutufunza. Dhambi ninakuja kukufia nyinyi. Unaona? Jua tulikuwa tunamuita nini? Mwalimu. Jua alikuwa anatufunza vile dhambi anaweza tu vile anatukufia. Dhambi zetu zitoke, na akatufunza bado kuomba akienda.
Sasa kabla ya kuja kutukufia wale waliokuwapo na hii generation nyingine, wale wengine inamaanisha walikufa ndani ya dhambi, wote watachomwa.
Hapo hiyo swali inakuwa ngumu. Nisaidie.
Sasa ni hivi, hebu nisomee hapa Biblia. Wewe unaamini Biblia?
Mimi naamini.
Asante. Biblia inafundisha na tunaimbanga kwa makanisa, hata mimi najua naimba. Na kila mtu atauchukua. Hebu imba.
Mzigo yake mwenyewe kwake Mwenyezi, kila hiyo siku litafika.
Maana yake ni nini?
Tukienda nini? Tukienda mbinguni, si unaona alitukufia. Tukajua tuko na dhambi. Vile alitukufia tukajua tuko na dhambi. Sasa unaona vile tukienda mbinguni, si ushajua kuna dhambi, huku unafanya hiyo dhambi ile ulikatazwa. Sasa hiyo ndio itafanya uingie jehanamu ama uingie mbinguni.
Wimbo inaimba hivi, kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Sawa? Sawa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mtu atabeba mzigo wake. Mzigo ni nini?
Mzigo ni dhambi.
Kwa hiyo kila mtu atabeba dhambi yake Kwa hiyo kila mtu ako na nini yake?
mwenyewe. Dhambi.
Sasa Yesu ni gani alikufia?
Yesu hakukufa juu ya Alikufa juu ya dhambi
Alikufa juu ya dhambi zetu.
gani?
Muamini
Ukiamini ile damu alitoa kwenye mwili na ile maji alitoa kwenye mbavu zake. Sasa hiyo ukiamini hiyo itakuokoa.
Kwa hiyo inamaanisha siku ya mwisho kila mtu atachukua dhambi yake.
Kila mtu, acha nikwambie, pia Biblia yenyewe imeandikwa.
Aje?
Imeandikwa hivi, tumezaliwa kwenye dhambi, tutalewa kwenye dhambi na tutakufa kwenye Udhambi.
dhambi.
Abla haujajua nini, abla huja tuseme hiyo siku sitafika. Dhambi umezaliwa nayo. Lakini ukijijua ukijijua useme mimi mwenye dhambi, hata Mungu kuhurumia hapo tuongee tu.
Kwa hiyo ukijijua kama uko na dhambi Mungu anakuhurumia.
Anakusamehea.
Anakusamehea.
Kwa hiyo inamaanisha tuko na dhambi.
Tuko na dhambi.
Kwa hiyo Yesu hakutukufia.
Yesu alitukufia.
Alitukufia.
Gani wakati tuko nayo?
Alitukufia dhambi zetu.
Gani sasa? Gani amekufia na gani tuko nayo?
Unajua?
Kwa sababu nyinyi mnajiintroduce. Hebu nikuulize. Yesu anafundisha usali hivi, Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Hebu sali.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo
Mkate wetu
Mkate wetu
Utusamehe.
utusamehe.
samehe dhambi zetu.
Haya, usamehe dhambi, usamehewe dhambi gani wakati amekufia zingine?
Sasa unaona sisi kama binadamu wamezaliwa kwa dhambi kutoka kwa ile mbegu ya Adam. Adam juu aliambiwa na Mungu akakosa kutii. So hiyo mbegu yake ya dhambi ukizaliwa lazima ukuwe nayo. So sasa ukiamini, kama wewe ni Mkristo ukiamini Yesu na yeye anakuokoa. Juu yeye alikufa juu ya dhambi zetu.
Dhambi gani sasa?
Dhambi zenye alikufa juu yetu, dhambi yoyote yenye unaweza kila dhambi yenye unaweza fanya.
Zile tunazaliwangwa nayo.
Ngoja, ni dhambi umezaliwa nayo ama ni dhambi unaifanya?
Dhambi umezaliwa nayo na bado yenye unafanya.
Mtoto anazaliwa na dhambi?
Yeah, amezaliwa na hiyo mbegu ya Adam hiyo. Amezaliwa na dhambi.
Mtoto akuwa mdogo, unasikianga na kutusi mjinga huyu. Amejua je hiyo matusi? Na mtu haja kufunza, Anakutusi mjinga wewe. Unashindwa, hajafunzwa. Hadi mtoto akuwa amefungwa kwa nyumba, utasikia ametusiana mjinga. Sasa hiyo ni dhambi. Ndio sisi tunasemanga dhambi ni kitu unafikiria, ni kitu unasema, ni kitu unaona, ni kitu unafanya, ni kitu unajipeleka. Sasa hiyo ya mtoto ni dhambi ya mdomo.
Kwa okay. Na ule hajajua kuzungumza ako na dhambi?
Huyo kuna dhambi, jua ni tunda ya Adam.
Okay. Yesu kuna siku moja, hebu kuja kijana. Kuna siku alichukua watoto wadogo. Huyu hata ni mkubwa, lakini wewe ni Apti, unaitwa nani?
Ian.
Ian. Mbona kwa nywele ya kiapti apti hivi? Nafikiri Msomali. Haya. Alishika siku moja watoto wadogo akasema, wacheni wadodo wadogo waje kwangu.
Watoto kwangu.
Na akaambia kwamba msipoanguka kuwa na kama watoto wadogo hamtarithi uzima wa nini? Kwa nini alisema hivyo?
Watoto, nikwambie, watoto wana dhambi lakini Ogojea, ndo nakuelezea hapo. Watoto wana dhambi.
Lakini
Lakini moyo yenyu kama mtu mkubwa, itie kama mtoto. Mtoto ni dhambi ya kuzaliwa, hiyo ajui.
Hiyo ajui.
Kwa hiyo mtoto
Kuna dhambi haujui. Kuna dhambi unajua ukiwa mtu mzima. Ukienda kukanyaga hivi kwa malaya, Na pale kusema hivyo, Ukikanyaga hivi unajua hiyo ni dhambi. Hiyo si dhambi, hiyo ni dhambi. Ukitusiana we ama ni mtu mkubwa, Hiyo si dhambi, hiyo ni dhambi na wewe mwenyewe unajua. Kuna ile mtoto ajui. Ndio maana Mungu alisema wacheni watoto waje kwangu, jua hiyo dhambi zao hawajulikani. Unaona?
Ngoja, hebu subiri.
Na mtoto ako na dhambi.
Huyu mtoto ngoja.
Hiyo ni tunda ya Adam.
Huyu mtoto ako na dhambi. Kwa mfano amezaliwa, hajui kuzungumza, hajui kuona. Amezaliwa na dhambi. Una ushahidi?
Ni tunda ya Adam.
Mtunda ya Adam. Kwa hiyo huyu mtoto mdogo amerithi dhambi kutoka kwa Adam.
Kwa Adam.
Hebu twende nisomee Ezekiel 18:20. Hebu tuambie maana yake ni nini hapo. Tuone kama mtoto anazaliwa na dhambi. Kwa sababu mimi ninavyojua mtoto anazaliwa akiwa innocent. Ndio maana Yesu akasema wacha watoto wadogo waje kwangu, na ambia watu wajinyenyekeshe wao watoto, kwa sababu watoto wadogo hawana dhambi.
Inasema hivi,
Mpaka sasa ile atakuwa na akili ndio anaandikiwa dhambi. Ushaona? Hawezi kuhukumu mtu ambaye hajui kitu kampa hiyo twende.
naanzia 19. Lakini nyinyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Unasikia, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bi maana binadamu ambaye kwamba atakosea, yeye mwenyewe ndio atakufa. Twende.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Yaani mtoto mdogo amezaliwa hatachukua dhambi ya Adam.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Na Adam hatachukua dhambi ya watoto wake. Twende.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Umesikia maandiko hayo? Yanafundisha nini?
Anafundisha mtoto ambaye amezaliwa ana dhambi asichukue, hatachukua dhambi ya baba yake.
Hatachukua yani. Bimaana
Lakini kuna ile mtoto wa kiroho. Unaona? Na Kuna mtoto wa kiroho na kuna mtoto wa mtoto wa kuzaliwa. Kuna tofauti hizo vitu mbili.
Sasa hii
Sasa kunalingana ni dhambi gani, ni mtoto mgani ametajwa kwa Biblia. Kuna mtoto mtoto wenyewe tuongee tu kweli, mtoto vile ukizaliwa unaona sisi tukitoka kwenye dhambi, ukienda kwa kanisa uombewe, unaambiwa tunza mtoto wako vizuri. Mtoto ni nini? Mtoto ni roho yako. Wewe hujaitwa mtoto. Mtoto wako ni dhambi.
Sasa kwa hii Biblia hao wanazungumzia na watoto gani?
Ni nini? Sasa hapo kwa Biblia kuna mtoto wa naelezea ni mtoto wa kiroho ndo umeambiwa. Usitege nini usitege dhambi ya baba yako. Unaona?
Mtoto wa kiroho.
Huyo wa kiroho.
Hapo imetaja hiyo roho ama unatoa wapi?
Mimi nastaja vile vile haizipitiangi. Acha nikwambie, Biblia ikiamua kuandikwa, Biblia inaweza toka hapa hadi juu.
Asante. Achana nao, acha tu hao tu imetosha eh?
Biblia ikiamua kuandikwa inatoka hapa hadi juu.
Kweli.
Jua Biblia kuna msemo zingine hazijaandikwa.
Oh.
Kama Biblia vile Yesu alitoka kwa tumbo akakuja na miaka 12. Akatoka na 12, akakuja na 30, akakuja kuwa mkubwa mkubwa kidogo. After mkubwa mkubwa kidogo akakuwa mkuu na 32.
Hebu niulize swali.
Sasa kuna Biblia, kuna vitu zingine zimefichwa.
Hebu niulize. Huyu Yesu, Biblia imeficha vitu kwa sababu haijazungumza Yesu kuanzia miaka 12 mpaka miaka 30 alikuwa wapi?
Vitu zingine haijazungumza. Ajui, hatujui.
Hakuna mtu anajua hata mimi mpaka leo.
Hakuna.
Na mimi wana alienda kusoma, lakini tuache hapo. Alikuwa ameenda shule, lakini tuache. Yesu mwenyewe, Yesu. Yeye alijua kama anakuja kukufia watu.
Alijua juu
Alijua.
Alijua?
Alijua.
Kwa ushahidi?
Jua
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa ushahidi gani?
shahidi aliambia vile walishikana wakiwa wote wakuwa 12 disciples.
Aliambia Judas.
Aliwaambia?
Moja wangu atanisaliti. Sasa alijua kuna mtu atanisaliti.
Atamsaliti.
Sasa hivyo ndo alijua vile mtu atanisaliti, hivyo ndo alijua nitakufa.
Swali ni hii, alijua atakufia watu? Una ushahidi?
Yesu alijua atakufia watu.
Una ushahidi?
Niko na ushahidi.
Hebu nipe andiko moja.
Andiko moja iko kwa kitabu ya Isaia.
Pahali ana Isaia 53
Isaia. Alieleza Yesu kama nabii.
kama nabii.
Kama nabii ambaye atakufia watu.
Okay. Na wewe ushahidi wako?
Hadi shahidi ni pale alienda kwenye mto, pale alipata nani? John the Baptist. Alimpata hapo. Alimtaja, huyu ndio mwana wangu wa kipekee ambaye atakuja kukufia wana wangu.
Okay.
Sasa alitajwa, alijua
Alijua. Okay. Na je, akisema kwamba nyinyi mtakufa kwa dhambi yenu, atakuwa anadanganya ama atakuwa anatuchanganya?
Yeye mwenyewe aseme, Yesu kama Yesu aseme mtakufa kwa dhambi zenu, atakuwa amedanganya.
Yesu aseme tutakufa.
kwa dhambi zetu. Hapo ni kisungumkuti.
Soma 8:21 Yohana. Kwa sababu Mungu ashasema kwamba kila mtu akufe kwa ajili ya dhambi yake. Mtoto hatachukua ya baba, baba hatachukua ya watoto, kila mtu na yake.
Unatakaje?
Ushaona? So inakuwa ni impossible tena useme kwamba huyu amekuja kufia watu. Yeye mwenyewe anasema ukiomba sema baba yetu utusamee dhambi zetu.
Mimi naondoka.
Sasa kama yeye anakuja kutoa dhambi tena anataka nyinyi msamehewe gani?
Yesu anasema,
Aya 6:4 Galatia nasema kila mtu atachukua dhambi yake mwenyewe kwa Mungu. Sasa unachukua gani naye amekufia gani? Uone hapo kuna mchanganyiko? Iko mchanganyiko ama nadanganya?
Ndo
Hapo.
basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
nakwambia.
Umeona? Ni Yesu anasema nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Hiyo ina maana ya kwamba ukifanya dhambi utaangamia. Na usipofanya dhambi utapata pia uzima wa milele. Juu Yesu tunamwamini kwa sababu alituambia atatupea uzima wa milele. Hiyo ndio ile jambo inafanya tuamini Yesu.
Na ukifuata Biblia na ukifuata Quran utakuwa mwenda wazimu.
Kwa hiyo Hawezi kuwa wenda wazimu kwa sababu mimi nimefuata Quran mbona sijakuwa wenda wazimu, na watu wengi wanafuata Biblia mbona hawajakuwa wazimu.
Hapana. Hapana.
Sasa hebu niulize kwa ufupi, unasema Kwamba ukifanya dhambi ndio utakufa kwa dhambi yako.
Kuna venye Kuna venye
Bi maana unataka kukuishi bila kufanya dhambi.
Ukifanya dhambi unafaa uombe usamehewe. Usipoomba usamehewe, ile dhambi itakuandama.
Biblia imeandikwa.
Ile dhambi itakuwa imesafishwa, itakuandama.
Tena Biblia imeandikwa.
Kuna binadamu anaweza kabila kufanya dhambi kwa hii dunia?
Ni ngumu sana juu tuko duniani.
Kwa hiyo binadamu bado wako na dhambi.
Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa.
Binadamu anafanya dhambi, lakini
Kwa hiyo dhambi anaifanya inamaanisha Yesu hakuchukua.
dhambi ukifanya unafaa uombe, umuombe Mungu akusamehee.
Biblia
Aha.
Sawa?
imeandikwa.
Mungu akikusamehea, Yesu pia atakuwa amekusamehe.
Kwa hiyo
Juu sisi ni wanadamu.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yesu alikufa juu ya dhambi zetu.
Ukifanya dhambi unarudi kwa Mungu na muomba akusamehee, na Mungu atakusamehea.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
That's the right concept.
Yeah.
Maana sisi Waislamu tunaamini hivyo hivyo kwamba ukifanya dhambi rudi kwa Mungu, omba Mungu msamaha, tubia, Mungu atakusamehea, hawezi kuacha.
Yeah.
Ushaona? Ndio the right. Lakini ukikaa unasema kwamba binadamu mwingine kama wewe amekuja kukukufia, rafiki yangu, utakufa, utafufuliwa.
Yesu si binadamu.
Kwani Yesu binadamu?
Hapo
Ni Holy
Yesu si
sasa
Spirit.
binadamu.
tufundishe hapo.
Yesu si binadamu.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Tufundishe hapo.
Sasa na Biblia ikimuita si binadamu.
Yesu si binadamu. Na Yesu kama angekuwa binadamu wa kawaida, angefufuka aende kwa Mungu Baba. Angeweza kufufuka aende kwa Mungu Baba. Unaona?
Hebu nisomee andiko uniambie maana yake. Timotheo wa kwanza 2:5. Hebu nifundishe hapo kidogo, kwa sababu wewe unanichanganya, unaambia Yesu si binadamu. Na hii nisikie hapa inasemaje, alafu nataka unifundishe hapa. Wewe unaamini Yesu si binadamu?
Maandiko imesema bado hapo. Eh? Nini kuna ni Genesis. Eh? Inasema nitatuma mwanangu. Unasikia? Sasa alizaliwa binadamu kwa hii dunia. Wacha nikwambie, si binadamu, mtu ako kwa hii dunia hata mbuzi lazima azaliwe.
Kwa hiyo
Eh? Sasa alituma Holy Spirit kwa Mary. Eh? Akazaliwa, eh? Akatoka akuwa binadamu, but roho iko ndani yake ni kubwa kushinda mwili.
Sasa swali, yeye ni binadamu sio binadamu?
Yeye mimi sitakubaliana na huyu brother yangu.
Kwa nini?
Sasa mnakuja kukosania, wajua nyinyi wawili mngefaa mkubaliane ndio mtuambie sisi Waislamu, ndio sasa sisi tuweze kuwafuata.
Yesu
Sasa mkianza kukosania mbele yetu mkubaliane.
Hapana,
si hatujakosana.
Sasa ingeamua kuwa Mkristo nifuata nani?
wacha tusikie venye yeye anasema.
Hatujakosana, ni vile mtu vile ana believe.
Wacha tusikie concept yake.
Haya.
Eh? Si nimekwambia kila mtu ana believe yake.
Kabisa.
Eh? Ni vile mtu ana believe.
Na?
Nikuulize huyu Yesu ni binadamu juu alizaliwa.
Yesu. Yesu ni binadamu kwa sababu alizaliwa.
Alizaliwa. Eh?
Kwa sababu binadamu anazaliwa na Mungu hazaliwi.
Binadamu huzaliwa. Azaliwi.
Mungu anaumba, si anajiumba.
Anajiumba. Anaumbwa na nani?
Mungu anaumba, lakini yeye haezi, hakuna mtu anamuumbwa.
Yeye hayuko. Hakuna mtu anamjua.
Sijui anamuumba ama nini. Yaani yeye ndio anaumba.
Hakuna mtu anamuumba.
Exactly.
Yeye ako.
Ushaona?
Yeye ni wa kwanza
Yeye ni
Bimaana kwamba
mwisho.
wa kwanza na wa mwisho. Hadi Biblia hivyo ndio imeandikwa.
bimaana zingine zote zimebakia ni viumbe, yeye peke yake ndio Mungu.
Yeye ndio Mungu.
Sasa mfano kondoo inazaa nini?
Kondoo. Inazaa kondoo.
Na ng'ombe?
Ng'ombe. Inazaa ng'ombe.
Na nyoka?
Inazaa nyoka.
Na mwanadamu?
Inazaa binadamu.
Mariamu mwanadamu si mwanadamu?
Ni binadamu.
Mtoto wake atakuwa nani?
Binadamu.
Huyo mtoto wake anaitwaje?
Yesu.
Kwa hiyo ni nani?
Binadamu.
Timotheo wa kwanza 2:5. Asante.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Sikia hapo tusaidie wewe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Karibu rafiki yangu. Karibu, karibu.
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Haya, wewe unasemaje? Ulikuwa sisi mwanadamu. Hapo inasemaje?
Wacha kwanza nisome neno. Wacha nisome neno ndio nijue.
Sasa wewe rafiki yangu karibu sana.
Ndio hii hapa.
Ndio, habari gani? Naamini wewe mtu wa Mungu, naona umetoka kanisani.
Karibu sana, karibu.
Karibu sana. Tunaongea mambo ya Mungu. Wajua watu wa Mungu ongea ya Mungu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu.
Wanasiasa wanaongea siasa. Wa Mungu anaongea ya Mungu. Yeah, ukitaka kuwa Muislamu pia unakaribishwa.
Yesu ndio alitupatanisha na Mungu. Yesu alitupatanisha na Mungu.
Lakini huyu alitupatanisha ni nani?
Yesu akiwa duniani alikuwa mwanadamu.
Asante. Okay, akiwa asante.
Akiwa duniani alikuwa mwanadamu, lakini akienda mbinguni yeye ni Mungu.
Umereason vizuri. Asante.
Alikuja, Alikuja kutukufia.
Karibu, sipite mbali.
Unasikia? Vile alikufa, hii mwili ya binadamu iliisha. Vile alifufuka siku ya tatu, akakuwa yeye ni Mungu ule alishukishwa chini.
Chini.
Sasa alikufa ni kama butterfly. Unaona butterfly inaanzanga ikiwa minyoo. Ikienda pale kwa nini inatoka ikiwa butterfly. Hivyo ndio iko Biblia.
Inaenda ikibadilika.
Kwa hiyo Yesu alia
Inaenda ikibadilika. Yesu alitumwa juu sisi wote ni binadamu, lazima uzaliwe kibinadamu.
Kwa hiyo Yesu alianza kama binadamu akaenda hivyo mpaka akakuwa Mungu.
Alizaliwa kama binadamu, akakufa, akafufuka.
Yesu tangia kitambo hata alikuwa amezaliwa, hata akiwa mbinguni alikuwa. Na venye alitoka mbinguni, aliacha kiti cha enzi, akashuka, akakuja kukomboa binadamu. Tangia kale kulikuwa wanafanya, wanachinja, wanatoa damu, ng'ombe, njiwa, everything ili kukomboa mwanadamu. Mungu akaona mwanadamu hawezi kombolewa na kitu ingine. The main covenant ilitoka ni Yesu alijitoa, si kwa dhambi zake, kaenda kuokoa mwanadamu. Akaacha enzi. Na Mungu ndio maana aliporudi alimpea ile grace, akarudi tena mbinguni. Unaelewa? Sasa hapo ndio Yesu alikuja kutukomboa.
Mshakuelewa.
That's why tunaitwa sisi wana wa Mungu.
Aha.
Kupitia kwa Yesu.
Sasa kwa hiyo ni Mungu mwenyewe alibadilika akaja hapa, akaja kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kufa kwa msalaba ili wewe upate uzima wa milele, si ndio?
Na hiyo ni damu ya Yesu ile yenye nguvu. Si damu ya anybody. Juu damu yenye ingeweza ng'ombe zilichinjwa na everything. Lakini ni Yesu aliacha enzi. I think Ruto haezi acha enzi akuja kuokoa Asla, haezi.
Haezi kawaida. So,
So hiyo ndio maana ilifanyika hivyo.
Okay.
Ndio sasa tukue close na juu ya dhambi.
Okay. Kwa hiyo aliwacha enzi ikiwa free akaja mwenyewe.
Hiyo ndio maana. Pana kuna Mungu.
Mwenye. Oh, kuna Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu ambaye alibaki kwa kiti ya enzi.
Sio ni mwana wa Mungu alishuka.
Ndio hiyo.
Mimi Yesu alisema ukifanya hii mapenzi unampendeza yule baba yangu aliye mbinguni. Meaning mbinguni kuna baba yake.
Kuna Mungu. Kuna baba yake.
Yeah.
Huyu baba yake ni Mungu.
Mimi sijajua. Biblia inasema Genesis inasemanga on the beginning there was word and the word was
The word.
With God.
and the word was So kuna Mungu.
God. Kuna Mungu ambayo Mungu si Yesu.
Sasa Yesu ni mwana wa,
Kwa hiyo kuna Mungu alafu Yesu ni mtoto wake.
anasemanga, Biblia inasemanga ameketi kiti cha, ameketi mkono wa baba ya.
Wa kuume.
Unazidi kuniuliza kuna baba?
Mi Biblia inasema
Unasikia Biblia inasema. Yenyewe inasema hata Yesu ameketi mkono wa kulia. Anarudi anaambia mitume, mtapendeza baba yangu aliye juu.
Ameketi ama amesimama?
Kiti chake cha enzi.
Ameketi ama amesimama?
Cha enzi.
Hapana, ni kukalia kiti chake.
Ameketi ama amesimama?
Amekalia.
Ameketi ama amesimama?
Ameketi.
Ameketi.
Ameketi ama amesimama?
Hakuna venye unaweza simama kwa kiti juu unaona sasa ameketi.
Hawezi simama kwa kiti.
So ameketi.
Malaika wanaimbanga wakiwa wameketi.
Ameketi.
Kwa hiyo wote tunakubaliana Yesu ameketi kwa kiti cha Mungu.
Amekitulia.
Wote wawili.
Nasemanga Biblia.
Sisi wote.
Haya, nisomee Matendo 7:55 hapa mnifasirie 7:55 Matendo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Sasa huyu ni malaika aliona. Huyu ni malaika alifanya kuona.
Ameona Yesu amefanyaje?
Amefanya kuona. So hata Paulo alisema wakati malaika walikuwa wanashuka, walikuwa wanashuka na kupanda. So there is seasons. Unaelewa? Huwezi niambia leo ni mvua, kesho itakuwa mvua.
Kwa hiyo tunaona
So huyu mtu tuseme ni malaika aliona Yesu alikuwa ameketi ama alikuwa
amefanyaje?
Naendelea
amesimama. Unaona?
Asante.
56.
Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu, mfano huyu kijana hapa, kuna Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume. Bi maana kuna Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Whichever, Jesus is the son of God.
Haya, twende. Wasema ni mwana wa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Akasema.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka Na mwana wa Adam.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Adam.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Adam. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Huyu mwana wa Adam ni nani?
Sasa hii Biblia kwanza, hebu ni verse ni gani? Hii hata mnaweza kuwa mnatusomea vitu vingine. Hii Biblia ni mingi bwana.
Unaona sasa unaanza kataa Biblia yako sasa.
Mwana wa Adam ni Yesu.
Sasa ni Yesu.
Ni Yesu mwana
Kwa hiyo amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
wa Adam.
Sio mwana wa?
Unajua akimaanisha mwana wa Adam inategemea venye wale mitume walikuwa wanamuelezea kwa Biblia. Iko wengine wamemuelezea kama mwana wa Mungu, iko mwingine amemuelezea kama mwana wa Adam, iko mwingine amemuelezea kama King of Peace, si ndio?
Kwani walioandikwa Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Kwa hiyo roho wa Mungu alionyesha kwamba Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Kumaanisha mwana wa Adam ina
Kwa hiyo ako kama
si mwana wa Adamu.
Ako kama nani? Ako kama mwana wa Mungu au mwanadamu?
Yesu ni mwana wa Mungu bana.
Na hiyo nani? Umeona? So kwa ufupi ni hivi kwamba tunaongea tu polepole.
Mwana Adam.
Na nafurahi kwamba tuna engage katika talks mambo ya Mungu. Karibu sana rafiki zangu. Hapo tunaongea mambo ya Mungu sababu si wote watu wa Mungu, si ni kweli? Kuna wanasiasa wanapiganga siasa zao. Sasa hii siasa ni Gachagua. Kwa hiyo wanasiasa wote wako kule. Lakini sasa watu wa Mungu nao wanazungumza maneno ya Mungu, ndio tuko hapa. Na nafurahi tumeanza kuongea naye, alikuwa na maswali mengi. Rafiki yangu naye pia amewacha kazi pale akasema pia Mungu wakati wake, Mungu akubariki. Rafiki yangu alikuwa anapita akasema pia asikilize, Mungu ambariki. Na rafiki yangu pia ako na mambo mengi mazuri anazungumza, ametufundisha, na Mungu ambariki. Na nyinyi pia mmekuja, pia mbarikiwe sana. Na kuna mambo mengi ambayo Waislamu tunakubaliana na Wakristo na tunapenda. Qurani inatufundisha kama Wakristo na marafiki zetu. Ushaona? Na tunafanya mambo mengi na Wakristo. Na tunafanya biashara nao, na hao wanafanya biashara na sisi. Ikifika katika ibada kidogo kila mtu anaenda kivyake. Wakati tunaamini kwamba nyinyi mko na maswali mengi kwetu. Kwa hiyo tumetoa nafasi hii. Tunasema kama kuna maswali kwenu tutembee katika vijiji vijiji, tuone marafiki zetu, tuwasalimie, tujuane. Kama mtu ako na maswali kwa Waislamu aulize, kama ako na maoni au mambo mazuri anasema Muislamu toa kanzu. Mimi nimetoa kabisa, nimewacha. Kama tu mtanifundisha mafundisho mazuri na mimi nawafuata. Si ndio? Rafiki yangu kwanza unaitwa nani? Tujuane.
Bora mtuambie kweli.
Unaitwa nani?
Hakika ya Kristo sisi.
Nani?
Naitwa Timothy.
Timothy, eh? Na rafiki yangu?
Dennis.
Dennis. Na wewe?
Tarik.
Tarik. Muislamu. Mashaallah. Niko na marafiki zako eh? Umewaleta. Unawaambianga kwa Waislamu?
Ndio.
Sana.
Yeah.
Na wanakusumbua na maswali?
Mingi.
Haya basi leo basi mkuje hapa na mtuulize sasa. Tuulizeni sasa. Sasa ngojea, kwa nini hamjakuwa Waislamu kwanza? Mbona mko Waislamu?
Mimi natambua Yesu.
Eh?
Tunatambua Yesu.
Unamtambua Yesu? Sasa kwa mfano mimi rafiki yangu, mimi najua kuna maswali usiende. Dakika mbili hao anaenda alafu narudi kwetu. Mimi namtambua Ruto kama rais, sio eh? Lakini nilimpigia kura nikiwa ile chama ingine ile. Sawa eh? Lakini bado namtambua. Kwa hiyo kuna kutambua na kuna kufuata. Waislamu wote wanamtambua Yesu. Sasa na Wakristo wote pia wanatambua Yesu. Tuko katika kufuata. Yesu anasema kama unanipenda ufuate mafundisho yangu na mataratibu yangu, si ni kweli? Yesu alikuwa anaabudia wapi mnavyojua? Vile Tarika anawafundisha.
Yesu yenyewe swali uliuliza huyu.
Huyu. Yesu alikuwa anaabudia wapi?
Hiyo ni Mkristo kama mimi.
Nyinyi mna okay, wewe unaamini alikuwa anaabudia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi eh? Asante. Ambaye sinagogi ni nini?
It's like a shrine maybe, yeah.
Like a shrine.
Yeah.
And you?
Yeah, ni shrine I think.
Not like it's
Ni shrine.
It's a shrine.
Kanisa.
Na wewe?
Si kanisa ama?
Kanisa.
Na kwako?
Ni kanisa tu. Mahali pa kuwa.
Kanisa. Na wewe?
The same. Kanisa.
Na rafiki yangu?
Kulingana na Yesu, hata wakati alipata watu wanauza, alikuwa anaenda wapi?
Kwa hekalu.
Aliwapata wakifanya nini?
Wanauza.
Aliwaambia mnafanya nini kwa nyumba ya nani?
Ya baba yangu.
Alafu mnauliza kwa nini Yesu alikuwa anaabudu.
Nauliza sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Manake kuna hekalu na kuna sinagogi. Sinagogi nini?
Yesu alikuwa na, unaona venye mpitia.
Yesu alikuwa hakuwa na mahali specific. Yesu alikuwa anaenda mahali Roho anamuelekeza hivyo.
Okay.
Alikuwa anafanya matendo kama ni hapa anapitia anaponya. Yesu hakuna chacha aliingia hivi akasema hapa ndio anaabudu. Huyo ni mwana wa Mungu.
Lakini pamoja na hayo kuna mahali alikuwa anafanyia ibada ambayo tumekubali sinagogi, na wewe umesema. Lakini ni nini kwanza sinagogi?
Hebu niambie kanisa ulisikia Yesu alienda kufanya ibada?
Ndio nataka kujua kwanza sinagogi. Tumalize ndio tutaenda kwa hiyo kanisa.
Alikuwa anafanya hivyo to prove, to kuonyesha watu yeye ni mwana wa Mungu. Yesu
Sasa
Ana uwezo.
hakuwa anaabudu
asante. Lakini sinagogi ni nini?
shrine. Na hiyo ni za hizo za hiyo kitambo. Sasa hivi tunafanya msikiti na tunafanya kanisa juu tuko hii enzi. Si unakumbuka baba yetu tulipata wakifanya hizo shrines? Juu walikuwa hizo enzi. Sasa hii tunaenda church, wengine wanaenda hii. According chenye tuliambiwa na wazazi we. So Yesu yeye hakuwa anafanya hizi tunafanya. Huyo ni mwana wa Mungu. Elewa.
Kwa hiyo kwa ufupi sote, ngoja dakika mtaenda tu, tupe dakika 5 muende. Mimi najua mnaenda, sio? Sote tumeona kama ni shrine, sawa? Huyu ni shrine, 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 church, church. Sasa tuangalie Biblia. Biblia tu inatufundisha nini na tufuate Biblia. Mimi silazimishi mtu afuate, lakini ile imeandikwa hapa sote tusome na tufuate. Hebu soma, nani atatusomea? Hebu soma huyu atuambie sinagogi Biblia yake inafundisha nini?
Maelezo ya maneno.
So nisome yote.
Hiyo hii maelezo tu ya maana yake tu.
Sinagogi, neno sinagogi maana yake.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Msikiti au kanisa?
Msikiti.
Ama shrine?
Si shrine, msikiti.
Unaona eh? Unaona eh? Kwa hiyo ni msikiti ndio pale Yesu alikuwa anaabudia.
Bwana, Biblia ina nini mingi bwana. Unaelewa? Petro, Paulo, achana na Petro. Paulo alikuwa anaandikia kanisa ya nani? Alikuwa anaandikia barua nani?
Paulo alikuwa anaandikia Korintho.
Kanisa ya Korintho.
Kwingi alikuwa anaandika.
Alikuwa mitume wa nani?
Alikuwa yeye mwenyewe anasema tu mtume kwa kujichagua. Point ni hivi kwamba Yesu point ilikuwa ni hapa kwamba Yesu alikuwa anaabudia wapi? Tunapata alikuwa anaabudia kwa msikiti. Waislamu wanaenda kwa msikiti kuabudia. Ushaona? Bimaana ngoja kidogo. Ninayowaita ni hivi kwamba nyinyi marafiki zetu, kama sisi sote tunampenda Yesu, twende kwa msikiti pamoja kuabudia kama Yesu.
Kuja. Kitambo kulikuwanga na Waislamu tupu. Eh? Yesu alikuja kutoa Waislamu kwa Wakristo. Ndo alikufa, eh? Anaitwa Yesu Kristo. Eh? Alikufa Waislamu, alitukufia Waislamu watoke wapi? Kwa Waislamu waende kwa Wakristo. Sasa wakienda msikiti, alikuwa anawatoa huko, akiwapeleka wapi?
Akionyesha njia.
Akionyesha njia.
Wakisoma si tutakuwa
Asante. Kwa hiyo Wagithomo amesema vizuri.
Thank you, asante.
Kwanza nimefurahia pointi yake. Wewe unatuambia hapa sisi wote tuliohudhuria hapa kwamba hakukuwako zamani Ukristo, ilikuwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu iko tangu zamani.
Zamani.
Na watu wote wakati wa Yesu ni Waislamu.
Waislamu.
Bimaana hawakuwa Wakristo.
Hadi ukiangalia manguo zao walikuwa wanavaa Waislamu vile wanavaa.
Kuanga hizi za Islam.
Asante. Kwa hiyo wote walikuwa Waislamu.
Wote walikuwa Waislamu. Ndio maana Yesu alikuja kututoa kwa Waislamu kutuweka kwa Wakristo. Ndio maana anaitwa Yesu Kristo.
Swali moja tu nataka munijibu mtu yeyote sasa. Wapi Yesu ameambia watu kuweni Wakristo au kuwa Mkristo?
Na ni wapi tumeambiwa bado mkwe Waislamu?
Tuwe Waislamu.
Eh.
Haya, okay. Nisomee Qur'ani 5.
Tunasoma kwa Biblia, my friend.
Kwa Biblia.
Ah, sio Biblia. Mi ngoja.
You are here to convert people.
Ah, ngoja. No.
Yaani unaona?
We do believe in
That's the point.
Ngoja. Ngoja.
That's the point, bro. Hiyo ndio point.
Ukiuza nyanya lazima useme ni mzuri.
Let me tell you.
So akituambia
Hiyo ndio point. Use uko hapo
Acha nikushow.
kusoma Qur'an lazima
kuconvert wasee.
The truth is we do believe in Bible, sawa?
Cause ama that's the point you're doing.
So ukituambia Kenya
Ama what are you doing?
Sasa itakuwa hivi.
unasema tupruvie venye umetupruvia
Itakuwa hivi.
Eh.
kwa msikiti.
Baada ya Yesu
Ngoja.
Eh.
Sikiza.
pamekuja the last messenger ambaye ni
Sikiza.
That's you.
Kidogo, kidogo, asanti.
Muhammad na ana kitabu yenyewe.
Asanti sana.
Muhammad, achana Muhammad.
Ngoja, wacha nimwambie kitu.
So, why are you doing a comparison?
Wacha nimwambie kitu.
Sasa tungekutolea hapo evidence.
Wacha nikwambie kitu.
Si usome wa
Wewe umekuja ukanitolea evidence kwa Biblia,
Man, this man.
acha kwa
ukanionyesha msikiti.
Subiri kidogo.
Sasa wewe hiyo swali lingine pia wewe usitolee kwa Quran, tutolee kwanza hapa. Venye umetutolea hapa msikiti, Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti.
Eh, tuambie huku tumeambiwa wapi tuende kwa Waislamu?
Tutolee sasa pia hapa ukituonyesha wapi.
Hakuna shida. Mimi nitawatolea.
Kubaliana.
Lakini kwa jambo hili moja, nimetangulia kuuliza wapi Yesu amesema kuweni wa Kristo.
Sawa.
Mimi nimetangulia.
Hiyo tumekubali, hakuna.
Ngoja.
By birth.
Tumekubali.
Subiri, subiri.
Kubali.
Kwa hiyo hakuna mahali Yesu amesema kuweni.
Mimi nimezaliwa hivi.
Kubali.
Asante.
So that's by birth.
Mimi namfuata Muhammad. Muhammad amesubiri.
He knew me before I was born.
Muhammad amesema kuweni Waislamu na Mungu amesema kuweni Waislamu. Kwa hiyo kwa kitabu yangu iko, lakini kwa kitabu mbekome nyinyi mnafuata haipo. Kwa hiyo inamaanisha kama pale hakuna, wacheni alafu kuweni Waislamu,
Acha
So
kwa sababu Mungu amesema kuweni.
nikwambie. Ndio hiyo.
pia yetu ni book. So tunajua
But ijakwambia kuwa Mkristo, kwenda kuwa Mkristo.
exactly pia kwenyu ni wapi tumeambiwa tukue.
By the way, Yesu alikuwa Mkristo?
Wacha nikwambie. Anaitwaje?
Let me tell you.
Yesu Kristo.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Dini yake?
Dini yake alikuwa Mkristo.
Andiko
Andiko. Andiko la nini?
ya kwamba yeye ni Mkristo.
Kwa Biblia.
Wapi?
Anaitwa Yesu.
Ay, mimi sijui, mimi ndo najua kwa roho yangu.
So you still wewe point
Manake subiri.
Hiyo ndio iko kwa roho yangu.
ni una convert.
Point ni angalia.
Give up.
Point ni hii kwamba hakuna mahali Yesu, kwanza huyu alisema vizuri kwamba dini iliyokuwa ni Uislamu, ni ukweli. Na manabii wote walikuwa Waislamu.
Kweli.
Kwa nini nasema ni Waislamu? Mfano huyu ni dini gani?
Nani?
Huyu.
Hatujui. Mimi naona tu amevaa nguo.
Sijui. Venye
Wewe hujui.
Amevaa kanzu.
amevaa hivi.
Okay, vile amevaa hivi unaweza sema dini gani?
Lakini sisi mimi naona ni Muislamu.
Ni Muislamu, sio?
Islam.
Kwa appearance, sio eh?
Juu amevaa
Na mimi ni Mokorino.
Asante. Lakini mimi huwezi sema kwa sababu vile nimevaa hivi, sio?
kila
Na huyu nasema ni wa Kidhomo kwa sababu ya appearance yake, sio?
Okay,
Yesu tunasema ni Muislamu kwa sababu ya matendo yake. Ushaona? Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti ambaye Biblia imethibitisha kwamba ni msikiti na hakuna mahali imeonyesha Yesu aliwahi ingia kwa kanisa.
Acha tuende hivyo tuseme.
One. Two, Yesu alikuwa anaabudu, anaweka kichwa chini kama Waislamu, anasujudu katika maandiko. Ukisoma Mathayo 26:39 ndio Waislamu tu wanafanya.
bowing down. Mimi sikia zizi we bow down to our
Hadi sisi tunainama.
No, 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 you don't bow, you just do like this.
God. Bow. No, bow.
Ona, there is prostration.
Piga magoti. No.
Ngoja, how?
It's according to your heart.
How do you bow?
But let me tell you, wacha nikwambie. Wewe connection yako na Mungu isitake sasa tunaenda pale uonyeshwe.
No. Michu, hii swali ni simple sana. It's how you want it. Huku umesimama, huku umepiga magoti,
Hiyo ni kitu kwa roho.
Do you prostrate? Unaweka kichwa chini?
Roho yako pale
No, it deep,
That's how you want it.
itakupeleka
Unaabudu Mungu wenyewe.
Mungu atambui. Hata unaweza tembea na uombe
Roho yako
na uombe.
na Mungu akusikize. Si lazima ati uende nini.
Nyinyi
Yesu anasema,
God can unaweza muomba at any place.
ngoja, Yesu anasema, andiko inasema yule ambaye kwamba anapenda Yesu,
Okay, Michu.
Tell.
subiri, sikia. Andiko inasema anayependa Yesu aenende kama vile Yesu alivyofanya, sawa? Bimaana kama wewe uko katika mafundisho kamili ya Yesu, fanya kama Yesu. Mfano, subiri, aliingia kwa msikiti, ingia kwa msikiti. Kama Yesu alibow down akaweka kichwa yake chini, pia wewe ufanye hivyo. Useme it doesn't matter, lazima ufanye hivyo. Tukiangalia kabisa, wanaoweka kichwa chini, sawa, utauliza wanaweka kichwa chini ni Waislamu. Wakristo wanaketi chini wakiimba. Mimi siwawekelei.
Si wote.
Let me tell you, kitu ya kwanza
Kuna Mkristo aimbi?
mimi naimba.
umejudge. Hiyo kitu ya kwanza hiyo umejudge.
Sio kuja. Nimeingia kanisa. No.
Umeingia kanisa but hujajua roho za watu.
Mara mingi.
Unaona?
Tunaangalia matendo.
Let me ask you, hata wewe venye ni Muislamu, Muislamu mwenzako matendo yake ndo kusema.
Matendo. Matendo.
We, niulize.
Sawa. Hakuna venye utaniambia tulienda kanisani atukajua venye mtu anaomba.
Okay, Michu, hebu niulize hii swali.
Wanaketi. Ni kitu ni unaona
Hebu, haya. Juu inakaa
Kuna mwenye hata
physical appearance unaangalia.
okay.
anapiga magoti.
Haya, na Yesu alifundishaje?
Eh? Si Yesu alifundi unaweza piga magoti venye unataka.
Kidogo Michu.
Hadi aliomba tunajifunza
Yesu hakusema unaweza. Yesu alifundishaje?
Bro,
kuomba.
It depends connection yako na Mungu.
It doesn't depend. How did Jesus teach?
haya nina swali mie.
We.
Unaona, niko na
No.
Haya nina swali.
swali.
Sikiza Michu hii swali eh.
Yani
Niulize.
So, juu inakaa
Pia mimi niko na swali.
Yesu akifundisha jinsi ya kuomba. Ulisikia akisema, akiwafunza, aliwaambia mkiwa mmepiga magoti ombeni Baba yetu uliye mbinguni.
Akisimama, akikaa, akiina.
Ulisikia alikuwa amekaa ama alikuwa amesimama?
Alikuwanga amesimama akatuambia.
Niambie alikuwa state gani? Yesu akiwa Gethsemane akijaribiwa na shetani, hapo alikuwa anaomba.
si kuna Waislamu wenye wana convert kwa Wakristo.
Is there description is Yesu alikuwa amepiga magoti, alikuwa amelala ama alikuwa amesimama?
Okay, akiwa Getsemane alisema description ya kuomba 4:10
Waislamu wametoka,
Nina swali eh.
Mathayo.
Okay,
Alipeana mfano wa kuomba.
Waislamu wametoka wengi wanaingia kwa
Si
why are you converting as Christians to become Muslims?
Kristo.
We are not converting.
Okay, inakaa hivyo.
What you are doing?
Waislamu wengi ndio wana convert kutoka Uislamu wanaenda kwa
No, not really.
Kwa Kristo.
Kristo.
lakini hata
Si kweli.
Most of them.
ukiangalia matendo
Kristo sana.
Endo angalie Pakistanians.
Let me tell you, it's because Jesus came for you.
Hata we 2 Sundays ago ulipreachiwa na nani? A Muslim.
Muislamu.
Kwa hiyo Waislamu tunawapreachia sana.
Wanatupreachia, wanakuja na nini?
Na si tunatupreachia sana, ni ati
Inamaanisha Wakristo wamekuwa wachoyo kwa kupreach. Msomee Mathayo 4:10.
Si nakwambia tumehubiri na si hata Mkenya.
So, mnatucontradict, hatujui ni
Msomee 4:10 Mathayo. Ngoja kwanza nijibu hii alafu twende.
4:10 ambayo inasema, ndipo Yesu alipoambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Nani alisema hiyo?
Si ni Yesu Mungu wako.
Umsujudie nani? Kusujudu ni kufanyaje?
Si ni hali ya kukuomba.
Nitaonyesha, shikilia hapo, shikilia hapo brother.
Kusujudu.
Nitaonyesha.
Oh, it's bowing down, bowing down.
Kusujudu is bowing down.
It's not a bowing.
Si ni nini?
Ni kufanya nini?
Si ndio hii?
Ndio hiyo kusujudu. Ushaona? Wakristo ngapi wanafanya hivi kwa kanisa?
Unaweza fanya hivi.
By show off.
Haya, imetosha.
Mimi naweza fanya hivi. Mimi naomba nikipiga
Wewe penye roho
Let me ask you.
magoti.
roho ni anakupeleka penye anataka.
Let me ask you. Kuomba hivi, kuomba hivi si ishara ati umeomba Mungu kwa sheria, kwa
Let the spirit drive you. Exactly.
Na mimi
nini yenye inafaa.
Also pia watu wa Illuminati
nakuonyesha.
Kuna hata unaweza piga magoti
wanafanyanga hivyo.
Ogoja, na mimi nakuonyesha.
hivi na huyu venye ameomba Mungu akusikie.
Mimi niombe. Mimi niombe.
Juu tunaomba Mungu mmoja.
Haiwezekani. Angalia, subiri,
Okay. I have another question.
Tunaomba Mungu mmoja.
subiri, subiri.
How do Satanists
Sijaomba
We are praying one God.
pray?
Subiri.
The same way.
Subiri.
We are praying one God.
Ngoja.
You have spirit.
So, how you pray?
Subiri, subiri. Kuna namna Mungu,
How you want it?
tunaomba kwa niaba yako.
ngoja. Hebu tufanyeni hivi, hebu tuongee mmoja mmoja. Unajua sasa inakuwa mess.
Acha nikuulize.
Yeah.
Tufanyeni hivi, tuende mmoja mmoja. Hebu fungua hivi, songa hivi.
Moja moja tukae vile tulikuwa tumekaa tu.
Tulikuwa tumeweka.
Moja moja na mimi nauliza swali.
Isha
Kuja hapa.
Wewe nauliza
Naona?
Kuja hapa.
swali moja.
Haya, songa hivi, songa hivi.
Msizuie Kamenje, msizuie Kamenje.
Sizuie.
Naulizaje?
No, naona nini imekuwa moto.
Nauliza hivi.
Discussion imekuwa nice, that's good.
Wewe wakati umeshikwa umepatana na polisi nataka kushoot, unafanyanga aje?
Una surrender, una surrender.
Unaambiwa ufanye nini? Hiyo sio one way of kusurrender.
Ukisarenda unaambiwa piga magoti.
Si unapiga magoti.
Unajua
Unainua mikono, si mnaambiwa inueni mikono.
Piga magoti.
Si tunaendanga na ama ulale chini.
Lala chini.
Kwa nini tunafanya hivyo unatuambia ndio tu?
the question is this, Yesu amefundisha. Mfundishaji wetu, mwalimu ni Yesu.
I surrender to Jesus when I raise my hand.
11:20.
You surrender to Jesus, but what did Jesus tell you to do?
Even when I bow down kwa magoti, this one way.
This even is not there.
So this is your way only.
Not our way. No, we want the way of Jesus. What did Jesus do?
So you are following the ways of the Bible.
Yes.
Good. So what does Allah does?
Follow them all.
Allah anawaambia muombe aje?
My friend,
Follow them.
Allah anatuambia kwa sababu Allah ndo ameleta Taurati, ameleta Zaburi, ameleta Injili, ameleta Quran, yote inafundisha kusujudu.
Kuja ukifanya hivi mwenye
Mfano, ukiangalia katika Taurati 34:8, hebu subiri.
The commandment ni
Wakethomo sikia, Wakethomo sikia.
Sikiza.
Katika Tora, wacha tuwe mkutano moja.
Sikiza.
Katika Tora Musa ameambiwa asujudu, kichwa yake aweke chini to the ground. David kwa
Who command? Who gave the command?
God.
Exactly.
Unaona? In Psalms David ameambiwa pia aweke kichwa yake chini to the ground. Yesu kwa Injili tunapata ameweka kichwa yake chini to the ground. Muhammad katika Quran, subiri, ngoja kidogo. Muhammad katika Quran ukisoma sura 53 62 anatuambia tuswali, tuombe Mungu tuweke kichwa chetu chini to the ground, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Bimaana kwamba sisi wote lazima tufuate sheria ya Mungu. Sasa if Mungu atatuambia hivi na wewe useme ah no me I can sit down, mwingine no I can surrender, inaleta shida kwa Mungu.
Moja, unajua ni
Kwa hiyo but if tutafuata hii kitabu sote tutakuwa kitu moja.
So
Sikia nikwambie kitu moja. Unaona kenye huyu jamaa anasema hiyo ati unajua unaweza simama hivi na uombe. Bado God atakusikia. Unaweza tembea na uombe, bado God atakusikia. But kuna kitu inaitwa respect. Sawa.
Na taratibu.
When you bow down, umekuja kwa Mwenyezi Mungu, umeweka kichwa yake chini, inaonyesha ile
Na taratibu ya ibada.
You honor him.
hiyo respect yenye iko ndani yako ndio yenye inaonyesha kwake, hiyo kuinama kwake.
unyenyekevu ya mwisho.
Aha, bimaana umefuata sheria yake alivyokufundisha.
We, naulizaje?
Huyu ashapata kwa sababu kuna vile Mungu anataka.
Sawa.
And so what's the contradiction?
Na kuna vile we unataka.
The contradiction is this.
Iza, unaona?
When you don't bow down, unaweka kichwa yako chini and then ukaabudu unavyotaka, inamaanisha kwamba ile baraka unayotaka kwa Mungu hautapata. Mfano wewe uko na shamba ama kazi, ukaambia mimi naweka sheria hii, fuata sheria hii, ukapata msimamizi amefanya mambo yake mengine, ama mtu amekuja amejifanyia kazi kwa shamba yako bila wewe kumwambia, akafuata sheria yake, hawezi mlipa
Lakini kitu moja, hebu nikupatie kitu moja.
So ungetuambia aje?
mshahara.
Fanyeni hivi.
Ehe.
Mkiomba pigeni magoti na msujudu. Si kutuambia tuende
Exactly.
Change.
msikitini tukasujudu huko.
Na sisi tunatambua Yesu.
Also naweza sujudu kwa nyumba. So
Kwa hiyo kwa ufupi mmejua hivi.
One God, then we should, if that's
Eh.
Let me tell you.
the way, then we should do it. Not telling us
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Kwa hiyo
Let me tell you one thing. Kitu moja kabla sijamaliza.
Ama
Unaona Yesu? Yesu, unajua kwa nini nampenda? Eh? Juu ati yeye aliletwa huku kama binadamu na bado ni Mungu.
Binadamu tena Mungu.
Sikiza kwanza point. Si nimekusikiza? Wacha pia nisiki.
Sawa.
Sawa. Na venye Yesu alikuja huku, alikuwa in a purpose. Alikuwa ni kama ni kitu ni lazima ingekuwa, inge happen.
Aha.
Ilikuwa i happen, ni kitu ilikuwa itendeke. Ndio maana Yesu alitokea atusaidie.
Alitokea.
Unaona, ndio jue life ya binadamu venye iko. Unaona? Na venye alikuja, alipata watu wanaomba venye unaomba. Sawa, ndo Mungu. Okay, ilikuwa hard.
Alipata watu wanaomba.
Ndo sikiza, ndo wewe usikizane na Mungu ilikuwa ngumu sana. Like individual. Ningekuwa namuomba lakini anisikii, lazima ningeenda kwa pastor, kwa bishop, ndio maombi ifike kwa Mungu.
Amuchinje mbuzi
Sawa, ama uchinje mbuzi and all stuff.
ama kondoo.
But venye Yesu alikam, alikam kufagia hizo vitu zote. Unaona? Alikam kuchange things. Unaona? Alipata Uislamu. Yes, hatukatai kulikuwa na Uislamu.
Asante.
Thank you. Sawa.
Lakini Ukristo haikuwa.
But okay, Kristo si ati haikuwa, ilikuwa. Nikuulize, saizi Israel ilikuwa
Haikuwa.
Mimi nikiulizwa
No.
ni Jewish.
nasema haikuwa.
Haikuwa hata kanisa.
Okay, haikuwa, lakini ilikuwa itoke.
Haikukuwa, lakini
Lakini ilikuwa ikuje.
Okay, ni wapi?
Unajua kwa nini?
Okay. Ni wapi kwa
Ngoja.
Kwa imani.
context imeandikwa kulikuwa na
Unaona Yesu? Yesu
Yesu alikuja kukutoa kwa
Waislamu
alikuja
Ukristo akuweke kwa imani.
kuliingia Uislamu,
unaona dhambi?
Umepata? Hiyo Ukristo unasikia?
Unaona dhambi? Sisi tumelelewa kwa dhambi.
Tunajaribu kutafuta Ukristo
Unaona? Tulizaliwa na dhambi. Wazazi wetu, zile kizazi chetu cha kwanza.
hapo ndio tuko.
Unaona?
Uislamu
Sasa
Hiyo dhambi zote unaona?
kutoka Ukristo ya
So Mungu alikuwa na ukali over us.
Hebu nikuuliza, huyu Yesu ni nani huyu?
the time of first man on earth.
Yesu huyu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Evidence
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Mtoto wa nyoka
Ni nyoka.
Asante.
Kwa hiyo kama Yesu ni mtoto wa Mungu inamaanisha ni Mungu.
Yeye ni Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu wawili.
Na Mungu wawili.
Na Biblia inasema usiwe, ngoja, uko na Mungu watatu.
Na si wawili, watatu.
Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, kweli?
Kweli ionekane, lazima
Ndiyo, ni yeye.
Na wewe uko na wangapi?
Watatu, lakini ni yeye amenipa.
Kwa hiyo unakosea nani?
lakini wako wote wako kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeye wote wako pamoja. Yote wako kimoja. Ngoja. Ona, ukioa Kiislamu umekubalika kuwa na mabibi wengi, si ndio?
Wanne.
Hata Kikristo
Wanne. Excess.
Hata Kikristo haijakataza.
Kristo
inakubali.
By the way, haijakataza kwa
imekataza hiyo, si ati ni mbaya, lakini kwa
Ni nyinyi wenyewe mmejikazia.
Ukitaka 20 we chukua.
Kristo imekatazwa.
Jo
Kwa Kristo unaoa bibi mgapi?
Wakristo ndio wamekataza, lakini Biblia haijakataza.
Ai, Biblia haijakataza.
Tena Waislamu tumewekea limit wanne, Wakristo mjawekewa limit.
Haijakataza. Ona.
Hata ukitaka 100 chukua.
Thank you. Sinaona.
The world is ending.
Unaona? Hiyo ni hiyo ni
Tufikirieni mambo ingine.
Ndio unaona uhuru, unaona uhuru.
spirits. Nilikuwa nataka useme hivyo.
The world is ending bana.
Unaona hiyo? Hiyo ni spirits. Sawa.
Ndio unaona uhuru.
Dunia inaisha.
Wewe ni spirit, your wife is a spirit.
Alitoa hiyo sheria.
Unaona? Ndio mnasaidiana. Pia Mungu lazima angekuwa na connections, lazima angetoa kitu yake, eh?
alisema you are image of
Ende afeel dunia. Lazima angetoa kitu yake kwa dunia iokoe.
Kwa hiyo
Asikie maisha. Yesu anajua kenye watu
Yesu alikuja kuokoa dunia.
Ndio.
Kwa njia gani?
Si kutukufia, alikufa juu ya dhambi zetu.
Kwa hiyo akabeba dhambi yenu.
Alibeba dhambi si zetu, azina ati sisi, kizazi chetu. Hiyo ndio ilifanya kwa shida.
Okay. Kwa hiyo kizazi
zote.
Si ni zetu zote, lakini zilianza, kwani dhambi zilianza wapi? Zilianza huko kwa kizazi.
Hebu twende. Ngoja. Yesu alikuja kubeba dhambi zetu, sawa?
Ona, Mimi nina dhambi.
Wewe uko na dhambi sasa una? Ah, Yesu alibeba gani?
Yesu alibeba zetu.
Gani na aya? Na zile alibeba ni gani?
Zetu huko.
Kwa hiyo ile ya kwanza ndio alibeba, hii hajabeba.
Eh?
Hapa bado iko dhambi.
Dhambi ona, unaona nini? Dhambi ona, sikiza. Sikiza.
Sasa tufanyeni hivi. Wache waulize maswali moja alafu tufunge.
Baba ya Yesu alikuwa nani? Baba ya Yesu alikuwa nani?
Mungu.
Mungu. Na baba Joseph. Joseph alikuwa baba ya nani?
Akwa baba, akwa the real father.
Baba Yesu alikuwa fundi wa
Hakuna.
Fundi wa mbao,
Alikuwa fundi wa mbao,
Fundi wa mbao, alikam ka step father.
Lakini yeye ndo alikuwa baba yake.
Sawa.
Ni step.
Sio step, yeye babako sasa ndio alimlea.
Alimlea Yesu, lakini si damu yake.
Mzazi si wa kuzaa.
Wakati ile Yesu, Sikiza, Yesu akisulubiwa.
Si damu yake. Lakini damu si yake.
Kuna
Damu si yake.
Kweli, lakini ule amelea. Unajua
The world is ending, so
Yesu alisulubiwa.
Haya, sasa
Yesu alisulubiwa.
Sasa tuulize maswali.
Haya. Rafiki yangu alikuwa na maswali hapa, naona mi muda nikupee dakika 10.
Mimi hata nilikuwa naambia vijana. Unaona wakati wa Musa.
Ona iko kwa Abass Online TV. Taangalia hapo.
Ile unaona wakati wa Musa. Wakati wa Musa kulikuwa tough. Ulikuwa ukifanya dhambi unauliwa ama ilikuwa, lakini Yesu alikuja akasema sijakuja kuharibu amri za Musa, lakini nimekuja unajua aje kujifanya.
Najua vizuri.
Sasa unaona Yesu akakuja akapeana hiyo example. Sasa mlikuwa mnaulizana sijui kuabudu ukiwa umeinama. Wakati wa Musa alikuwa anapeana hivyo juu Musa alikuwa anaongea to God straight. Yesu alikuja kukakuwa na kuna nini grace. Sasa unaweza abudu. That's why unasikianga tunaomba. Wewe ukiomba unajua unawekeanga tick imejibiwa.
Hawezi kuwa sure, una believe tu Mungu amekuchukua.
You also believe that there is Christ and there is Jesus son of so ndio maana nilikuwa
So sisi tuna believe there is Christ, lakini ku believe that Christ the son of God ndo tunakataa. Kwa sababu Yesu mwenyewe hata tumuone ile andiko, yuko juu kama mwanadamu, alizaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, amepaa juu, yuko kama mwanadamu. Mariamu ni mama yake mwanadamu.
Kuwa mwanadamu.
Na si Biblia inasema ni mwanadamu.
Yesu akipaa mbinguni wakati aliachana na Mary mother, unakumbuka kuna mahali alikuwa anawaacha wanaenda kumpata mbele na alafu alitransformiwa, mwili wake ilikuwa transformed to another grace, akaenda juu mbinguni, hakuenda in this body, hakuenda. That's why alikufa akaacha mwili kwa kaburi.
Kwa hiyo alienda bila mwili.
Alienda kiroho, alienda in spirit, alirudi. Sasa unaona venye alikuja akawekwa kwa mimba na akaitwa sijui clan of David. Sasa alikuja akakufa, ndio hiyo mwili ubinadamu ukaachwa huko.
Binadamu.
Hiyo mwili ilienda wapi?
Si alienda nayo kwani?
Ati mwili alienda nayo.
Mwili si alienda na mwili yake.
Si mwili
Yesu
Kwa sababu ngoja kidogo, kama unasema aliwacha mwili, hiyo mwili ilibaki.
Venye alikufa alitransform. Juu Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu akamfufua na akaenda na mwili yake.
Haya. Ndio mimi nakubali alienda na mwili. Wewe unasema
alienda na mwili, alienda na roho ni sawa.
Kwa hiyo unakubali alienda na mwili.
Haina shida.
Haina shida, mimi sikatai.
Asante. Huyo mwili alienda naye huko sasa. Hiyo mwili ni ya kibinadamu si binadamu?
Hiyo si ya kibinadamu.
My friend huko mbinguni.
Hiyo si ya kibinadamu.
Asante. Na huyu aliona ule amesimama pale alisema ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na ameenda na mwili ya nini?
Mwili alienda na mwili ya malaika.
Alifufuka mwenyewe.
Seme alienda na mwili ya kibinguni, si mwili ya duniani kama hii yetu.
Kwa hiyo alipofuka sio mwili ya Yesu.
Ni mwili ya Yesu, lakini haikuwa mwili ya duniani.
Na hiyo mwili ilikuwa Ngoja, hiyo mwili ya Yesu ambayo kwamba alikuwa anatembea naye, alikuwa anachapwa na sio uchungu.
mwili ya binguni.
Ni ya kibinadamu si ya kibinadamu?
Alikuwa anasikia uchungu juu alikuwa unajua venye alikuja akazaliwa na Mary, lazima angekuwa binadamu.
Biblia lazima angekuwa nani?
lakini, Lazima angekuwa binadamu.
Haya, ubinadamu iliisha lini?
Lakini wakati alikufa akafufuka.
Kwa hiyo alipofufuka hakuwa binadamu tena.
Hakuwa binadamu.
Okay.
Binadamu wewe hawezi fufuka.
Kwa hiyo alipofufuka alikuwa ni mtu mwingine, sio binadamu.
Alikuanga
Haya, hebu nisomee Luka 24:36, na mnisaidie hapo. Mniambie huyu ni nani pia. Haya nyinyi. Alafu time hiyo imeenda na tumekaa. Sasa tutakuwa nakuja hapa, naona kuna mambo tunataka kwenda kusali. Na naona mko na maswali mengi, mko na mambo mengi ya kufundisha.
Swali nyinyi kwanza.
Kwa nini tukue Waislamu? Si Kristo. Kwa nini?
Kwa sababu manabii wote ni Waislamu. Hiyo ndio jibu, tuna ndio dini ya haki.
Nionyeshe approval that huyu anaitwa Muislamu.
Biblia kuandika Moses alikuwa
Nionyeshe malaika anaitwa Muislamu. The angels from heaven hakuna Muislamu.
Na hakuna angels Mkristo.
That's why you should worship by believing.
Ngoja, hakuna angel wako na dini.
All of us.
Kijana mdogo unasemaje?
Mimi nimepata hii kitabu. Babu zetu walipata hii kitabu.
Hatukaambiwa yeyote ataamini.
Wale wengine walipata hizi vitabu.
Sasa nisomee Luka alafu tufunge tu round up tuende kwanza nyumbani.
Hatujui ni nani. Unajua ni nani? Wewe unajua ni Muhammad.
Hii ni uteremsho.
Haya. Kijana ulikuwa unataka kusema nini?
Hakuna kitu kama imeteremshwa.
Hii ni revelation.
Hii ni
Hii ndio kitabu.
Hii ni karatasi.
Hizi mbili ni
Hii ni kitabu, hii ni revelation.
Inaweza chomeka. Inaweza chomeka.
Sawa.
Nichome.
Ngoja kidogo tusikie kijana mdogo anasemaje.
Itachomeka, lakini ukumbuke iko hapa ndani. Unaitoa by head. By head. Soma Mathayo 1:1.
Iko hapa.
Soma Mathayo 1:1.
Wakidhomo wewe. Ah, kijana ulikuwa unasemaje?
So hizi religions mbili zinaitwa the Abrahamic religions. Juu tuna believe Islamic kwa Wakristo tuna believe Sale Ishmael aliambiwa go into the wilderness. So that's when si tuna believe ilianza. So vile alifunzwa na Abraham juu alikuwa baba yake. Vile tu ilianzia kwa Adam, the same way aliandika Quran sasa. Sa Mungu huko in the beginning sale after Adam alikuwa tempted, akasema a woman will conceive and the seed of the woman will come and crush you. Sasa ndo Mungu akatoa Yesu mwana wake. Mungu au ukiona uko in the Old Testament ukiona Mungu face to face you will die. So Mungu ndo aweze kutuokoa, lazima angejisalimisha kama binadamu, ndo akatuma Yesu akuja atukufie ndo achukue dhambi zetu.
Sunday school
Kwa hiyo Mungu alijisalimisha
Ndio kama
alafu akatumana.
Yesu utakufa.
Sasa alijisalimisha ama alituma mwingine?
Alituma.
Alituma mwana wake.
Kwa hiyo yeye hakujisalimisha.
Hadi ndo alienda na hiyo mwili yake.
Umeona rafiki yangu ni kijana mdogo lakini understand yake ni mzuri.
Standing niko mzuri.
Ni perfect na ni mzuri.
Iko perfect.
Kitu nataka nikwambie kwanza, kati ya Ismail, huyu ni mdogo hata siwezi mwambia, italetea shida sheria ya Kenya.
Aingie kwa
Ismail na Isaac, hii ni historia. Wote babao ni moja Ibrahim, na dini yao ilikuwa ni moja Uislamu. Ushasikia? Isipokuwa ule alizaa tu kizazi inaitwa Waisraeli, huyu akazaa kizazi inaitwa Waarabu, lakini wote ni Waislamu. Na Uislamu ijaanza na wao, Uislamu imeanza na Adam. Na hawa kufanya makosa, ukisoma Biblia, Mungu alisema kwamba wewe utazaa kwa shida na wanadamu watafanya, yani wanaume watafanya bidii, yani watakuwa wanatoa jasho kupata riziki. Sawa? Bimaana tufanye kazi. Sisi sote tunafanya kazi. Bimaana ile dhambi aliyofanya bado iko. Kama Yesu angekuwa ameondoa hiyo dhambi hakuna, sasa hivi tungekuwa nakaa free. Wamama wangeenda maternity wanacheka, lakini bado wanalia. Kwa hiyo inamaanisha ile dhambi bado iko. Kwa hiyo concept ya kusema ambaye nimeona ndio general ambaye kwamba tumeongea kwa leo kwamba Yesu amekuja kufia watu kutoa dhambi zao. Nataka tu round off hiyo concept, ngoja kidogo nimalizie alafu utaongea. Hiyo concept katika Uislamu haipo. Katika Uislamu Adam alifanya makosa akaomba msamaha na Mungu akamsamehe, lakini alimleta hapa na ndio kizazi kapatikana. Lakini Yesu kuja kukufa katika Uislamu, Yesu hajakufa na tunaamini amepaa, yuko hivi hivyo na mwili yake na roho yake, alipaa mzima na atarudi siku ya mwisho, atarudi sasa kufa. Hiyo ndio concept ya Kiislamu. Ushaona, ambaye ndio sahihi. Lakini kusema kwamba alikufa, Yesu hakufa. Na kuna ushahidi mingi tu kwa Biblia ambayo tutazungumza. Mimi naona hapa kuna maswali mengi na utakuja kabisa, ndio namalizia ndio namalizia hapo. Kwa hiyo next week, na mvua naona inataka kunyesha. Next week Sunday, if tutakuwa around tutakuja hapa. If hatutakuwa, but tutakuja kuanga hapa kila saa, so that mkiwa na maswali mengi tutakuja kuongea. Na mimi nimefurahia japo nilikuwa na vitabu sijabeba, but next time nitakuja nayo.
Baba, jibu hii moja. Sasa ni kusema nani vile Adam and Eve walikuwa Waislamu, si mbona umetaja? Sasa ni kusema nyinyi ndio mlitoka kwa hii dhambi na mnataka kuturudisha kwa hii dhambi. Mbona?
Nani alitoka kwa dhambi?
Juu Adam and Eve ndio walikula ile tunda, tukakuwa kwa nyedha.
Hamkuwa kwa dhambi nyinyi, hamkuwa kwa dhambi kwa sababu Biblia na Qur'an iko sawa, waliofanya ni Adam na Eve na Mungu Mungu akawasamehea. Binadamu wengine wote wamezaliwa bila dhambi mpaka wewe mwenyewe utafika wakati wa kujielewa ukaanza kufanya dhambi, ndio Mungu akakuandikia dhambi. Mtoto kama huyu bado hajaelewa vizuri, huyu hana dhambi bado, huyu bado mdogo, hajafika kuandikiwa dhambi. Wewe una miaka ngapi?
13.
13 hata huyu sauti kidogo kidogo anaanza elewa elewa. Huyu anaweza andikiwa kidogo.
Dhambi ya damu inaanza
Manake kidogo anaanza elewa tunasema amefika age ya maturity yani tunasema kubalege. Inaitwaje?
kubale.
Kwa kizungu ni nini? Puberty ama maturity?
Kuwa mature.
Mature. Huyu anaanza fikia kumachua. Maanake vijana 13 to 15 ndio hapo anaanza kuandikiwa dhambi akifanya dhambi. Ushaona? Lakini anazaliwa bila dhambi akiwa very much clean.
Hebu tena kijana ulize.
Ushaelewa? So kijana, tunataka kwenda, utafanyaje? Utakaa mpaka usiku?
Nilikuwa hata ku clarify kitu. Vile mlikuwa mmesema ati hizo dhambi za Yesu alituokoa ilikuwa ya dhambi gani na bado sasa tunatenda dhambi. So in the book of Jeremiah inasema God knew us before we were formed in our mother's womb.
Yeah.
So alijua already dhambi tutakuja kufanya, ndo akatuma mwana wake akuja atuokoe. Ndo hasa akakuja kutuokoa.
So we are free.
So alijua already tutakuja kutenda dhambi, ndo akatuma mtoto wake atuokoe. So dhambi za sasa tunafanya, they were already forgiven in the days of Jesus Christ.
And we are chosen generation. That's why Jesus died.
Kwa hiyo saizi watu hawana dhambi.
We have, but they were already forgiven.
Which ones you have yet they were forgiven?
By grace we are forgiven.
Zilikuwa zimenini, ulikuwa umeshasamehewa na ukaanza kutenda zingine.
By believing we are
Sasa hizo
Zile 10 Commandments.
Sasa zile unatenda ndizo
zingine zenye umeanza
Oh, they were forgiven.
Zile unatenda hizo ndio unahukumiwa.
Hiyo unayotenda.
hizo ndio utaenda kuhukumu.
Zile unatenda ndio unahukumiwa.
Kwa hiyo ziko haziko?
Zile Musa 10 Commandment hakusoma.
kuna za kitambo,
Alitupanga.
Za kitambo ziko ama za sasa?
lakini kuna zenye tulisamehewa.
Musa mwenyewe aliambiwa ende asome zile
Gani hizo?
Dhambi ya
10
Kuna hizo za
Adamu
Commandment, hata kusoma.
zenye tulisamehewa za Adamu wenye walikula tunda, hiyo hatungefaa kuwa bado hatungefaa kuwa tunaishi.
Aliendanga akapasua. Sasa hii tunasoma gani?
Kwa nini mnasamehewa na sio umefanya makosa? Huyu si ni rafiki yako?
Si ni
ni uzao, si ni uzao.
Wewe unaweza fanya makosa shule mwalimu akapiga huyu?
Si ni uzao huo.
Hapana.
Kwa nini?
Sijui ni mimi ndo nimetenda makosa.
Asante. Na ukifanya makosa huyu mwalimu apige huyu, huyo mwalimu utamuonaje?
Mbaya.
Unaona? Sasa Mungu Adam afanye makosa alafu sisi tuandikiwe dhambi. Huyo Mungu anakuaje?
Kwa mbaya.
Umeona? Kwa hiyo it's not a right concept, it's a wrong concept. Sasa rafiki zangu, hii sasa haichukui.
Ai, that's wrong concept.
It's a very wrong concept because it's not there, it's not even existing in the Bible, it's not in the Torah, it's not in the Psalms, it's not in the Gospels.
Hebu rudi.
Pahali Mungu anasema kwamba Adam alifanya makosa, nyinyi mna inherit that sin. Hii ni concept ambayo kwamba imekuja tu baadaye, imeletwa kwa ndani ya makanisa tu, tukawekewa tuamini, but actually no prophet alifundisha hivyo. That's the truth. Na kama ingekuwa hivyo, ingekuwa ku make sense. Adam amefanya makosa, Mungu anataka wanadamu wasamehewe, angemleta immediately after Adam Yesu aje. Kwa nini awache watu wengine wote wakufe na dhambi alafu baadaye ndo alete Yesu baada ya miaka 5,000? Watu wametenda. Huyo atakuwa sio just God, anakuwa ni Mungu mwingine.
Unajua bado walikuwa wanapewa punishment.
Mungu abadilike.
Walikuwa wanapewa punishment.
Walikuwa
Like
Ah.
wanapatiwa punishment.
Sodom, uliona venye walifanyiwa.
Mm.
Unaona wakati wa nini wa moto walichomeka juu ya hizo dhambi na hakukuwa na grace, lakini Mungu akaona hiyo time amekuwa ana ghadhabu,
Mm. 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 Okay. Mm.
Anaua watu wengi.
akasema kwanza wakati wa Nuhu akasema sitakasirika tena, sitamaliza mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Yesu akaingia.
Sawa. So mi nashukuru kwanza na nafurahi leo maswali imekuwa moto.
Hata umetuma nikachelewa.
Nafikiri last week hatu tumechelewa. Last week tulikuwa hapa
Neno ni tamu.
Mimi nilikuwa naenda.
tukazungumza ikuwa moto hivi, lakini ilikuwa mara ya kwanza. Lakini leo imekuwa moto zaidi.
Wewe nakutaka next week Sunday.
Kwa hiyo tumefurahi.
Walai usikose.
Mungu akisaidia, kama utakuwa around utakuja hapa next week.
Usikose, jaribu utafute tu time.
Mungu akisaidia tuje mapema tuongee, and then mada
I'll prove you wrong na Bible.
Nimekupatia link.
mimi nasema Yesu hakufa.
Abass Online TV, ABASS.
So you come here and then you prove to me that he died. Mwandikie hii channel yangu waende waangalie, ni Abass Online TV, mtaangalia
Chana.
ABASS Online TV YouTube.
ABASS Online TV kwa YouTube eh?
Nitajiona.
Na utajiona ABASS Online TV.
Mimi lakini kuona watu wengine sitaki.
ABASS Online
Kama nani? Kwa hiyo nafikiri tunamalizia hapa leo. Nafikiri kidogo maswali yamekuwa mengi na
Abass Online TV, si ndio? YouTube.
Biblia sana.
tumefanya mengi mpaka giza imetupata. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mzidi zaidi kutufuatilia katika Abass Online TV YouTube, vile vile katika Facebook Abass Online TV na katika TikTok Abass Online TV, ili kwamba mpate mafundisho ya Uislamu.